Wakati wa funga vipo vyakula maalum ambavyo vinatumika. Itatumika uji, itatumika tambi, itatumika maharage na vipokopoko mbanjali vingine. Lakini ndio nyakati ambazo ndugu zetu wafanya biashara wameonekana kutumia kama fimbo, kwa sababu hivi ni hitaji maalum kwa nyakati hizi na kuviongeza gharama. Nini wito wako kwanza kwa wafanyabiashara, lakini kwenye imani Mwenyezi Mungu atawalipa nini hawa wanaowafanyia hivyo ndugu zao wengine?
Kwa kweli sio jambo zuri, na siku chache kabla ya Ramadhani mimi nilikuwa na hutuba sehemu mbalimbali nimelieleza hilo, na hasa pale nilipofurahishwa na mama yetu kiongozi Amiri Jeshi,
Naam.
Naam, Rais wa Jamhuri ya Muungano.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan alipoamua kuruhusu zaidi ya matani ya matani ya chakula kiingizwe hapa kwa ajili ya kuwafanyia watu wepesi kwa ujumla wake wote, ikiwemo mwezi wa Ramadhani.
Naam.
Sasa alafu anatokea mtu anaona hii ndio season ya mimi kuwakamata hawa kwa sababu ndo kuvuna.
Kuvuna.
Huyu anakosea kwanza, wa kwanza kumkosea Mungu, kwa sababu ukisoma ile paragrafu ya zile aya 5 zilizomo katika Qur'ani zinazoelezea mfungo wa Ramadhani na yaliyomo ndani ya mwezi wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu kule kibwagizo chake anasema yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra walitukmilul idda walitukabbiru llaha ala ma hadakum wa la'allakum turshudun. Sasa Mungu anawatakia wepesi wala hawatakii uzito. Hebu imagine Mungu mwenyewe aliotuambia tufunge, lakini anasema nawatakia mambo mepesi wala siwatakii mambo mazito.
Ndio.
Mungu. Sasa wewe mfanyabiashara unawatakia watu uzito, wa kwanza kupingana naye nani? Mwenyezi Mungu, kwa sababu unawatia kuwatesa wenzio watu.
Mwenyezi Mungu.
Sasa mtu badala ya kufikiria mwezi huu kufanya ibada, anafikiria nitafuturu nini, nitakula daku kitu gani,
Maana maharage kama nyama.
Au zaidi, au zaidi.
Mm.
Ni makosa, ni makosa, ni makosa, ni makosa.
Kabisa.
Kwanza yeye mwenyewe anajitoa nje ya utu, anajitoa nje ya utu. Wengine wana kawaida ya kuficha kile chakula miezi mitatu kabla, ananunua kwa bei ya chini, alafu anakificha, ikifika mwezi wa Ramadhani anatubamiza usiokuwepo.
Kabla. Wanatengeneza uhaba usiokuwepo.
Good morning. Habari za asubuhi.